Wengine wanaona kwamba ukianza kumfundisha mtoto tangu utotoni kwamba hiki si sawa, hiki unamfundisha matusi, huenda ndo anataka kwenda kujaribu.
Hapana. Kwa dunia tuliopo unaweza ukashangaa mtoto anafahamu zaidi ya unachojua wewe. Dunia ya zamani tusiishi kwa kusema zamani tulikuwa tusemi hii mwiko, hii usiseme, hii funga mdomo. Hapana. Sasa hivi ni bora useme, bora uweke wazi, bora uiainishe. Kwanza unavyoainisha jambo kama hilo au unavyoainisha athari za ukatili, unampa hofu mtoto kuanzia akiwa mdogo. Anaanza kuona hapana, atakemea. Kwa sababu tunachotaka ni hadi watoto wakemee, hadi jirani akemee, hadi na mimi mategemeo yangu baada ya matukio haya kutokea, kabla hata ya media kuongea, wale wa jamii ile, familia ile imeongea, imetokea Dodoma, Dodoma imezizima na kusema hapana, tunakataa. Lile eneo ambalo huo ukatili umetokea, wanasimama wanasema hapana, au wanaona kama ilikuwa ajali bwana, hii ajali sasa, pole mama, pole huyu, Mungu atakuwa tunayachukulia kwa, lakini kama tukijenga kuanzia kwa watoto wanaoza, na inawezekana labda kwa watu ambao tuko watu wazima labda ni ngumu, ndio tutakazana na hatua kali. Huku wakati tunafanya hatua kali kuhakikisha dhamana zinafanyika kwa haraka, kuhakikisha wanafungwa kweli, kwa sababu lazima tu test something. Kama tayari tuna sheria inayotuambia wafungwe na wafungwe maisha au miaka 30, basi hiyo ifanyike kwa haraka, kwa sababu pia hiyo ni hasara. Mtu kufanya ukatili ukute labda ndio alikuwa ndio baba wa familia, kama yule baba si ni baba ambaye hata kama amefanya ukatili ndio ni kwa mtoto wake, lakini anategemewa, yawezekana kwenda kufungwa pia ni hasara. Umepoteza rasilimali, umepoteza nguvu kazi. Ipo ndio inatumikia taifa kwa njia nyingine, lakini kuna hii familia ambayo unaiacha labda ndio ilikuwa inategemea yule kama tegemezi. Na ndio maana jamii zetu zinaamua masuala ya ukatili kukubaliana, kwa sababu wanaangalia greater good, aende akakae miaka 30, tukose mtu ambaye alikuwa ndo anatupa chakula cha kila siku, au tuombe misamaha tu, tuseme Mungu atusaidie atabadilika na mitazamo, lakini bado umeshatengeneza effect. Kwa hiyo tukichukulia jambo la ukatili kama ni swala ambalo linarithishana, litaathiri miaka 50 ijayo, tutaanza kulitazama kwa picha kubwa na sio tu pale linapotokea.
The Bantu, The Bantu.